Asifiwe. Basi tusimame tuanze ibada yetu na wimbo wa 12 katika vitabu vyetu vya nyimbo stand. Twende asubuhi
tukamwombe Mungu iwe kamba ya kwendea safari ya mbingu, hata na mchana jua kali sana, chini ya mwamba wa kale tuombe na raha.
Bwana Yesu asifiwe. Basi katika vitabu vyetu vya sala ukurasa wa pili, Bwana Yesu akae nanyi. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na yanayoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tuwarithi wa baraka za Mungu, tunafanywa upya kwa njia ya Roho wa Mungu.
Sote tu wamoja katika Kristo.
Ee Mungu, wewe umungu wangu, nami nitakutafuta kwa moyo. Roho yangu inakutamani kama mtu mwenye kiu. Zaburi 63:1. Njoni tupande mlima wa Mwenyezi Mungu apate kutufundisha njia zake, nasi tuishi kadri ya mwongozo wake. Isaya 2:3. Kurasa wa 6. Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni. Tupige magoti. Baba uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia mwanao twaikaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu ee Bwana, usituhesabie makosa yetu, tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana mwenye rehema, tujalie msamaha wa dhambi zetu na amani, tuwe huru kutumikia kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako, ee Bwana.
Wataziimba sifa zako siku zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana litukuzwe.
Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote. Utukufu kwa Mwana fanyika mwanadamu. Utukufu kwa Roho Mtakatifu kutuisha Bwana wetu milele. Haleluya. Wimbo.
Wa ushindi, Zaburi ya 95. Njoni tumuimbie Mwenyezi Mungu, tumshangilie mwamba wa wokovu wetu. Twende mbele shukrani, tumshangilie kwa nyimbo za sifa, maana Mwenyezi Mungu ni Mungu mkuu, yeye ni mfalme mkuu miungu yote. Vilindi vyote dunia vimo mikononi mwake, vilele vya milima ni vyake, bahari ni yake, ndiye aliyefanya kwa mikono yake, aliumba nchi kavu. Njoni tusujudu na kumwabudu, tumpigie magoti Mwenyezi Mungu muumba wetu, maana yeye ni Mungu wetu, nasi ni watu wa kundi lake, ni kondoo wake anaowachagua. Laiti leo mngesikiliza sauti yake, na yuaja kuihukumu dunia. Msio wakaidi kama kule Meriba, kama walivyokuwa kule Masa jangwani, wazee wenu waliponijaribu na kunipima, ingawa walikuwa wameona mambo niliyowatendea. Kwa miaka 40 nilichukizwa nao, nikasema, kweli hawa ni watu waliopotoka, hawajali kabisa njia zangu. Basi nilikasirika nikaapa, hawataingia mahali pangu pa pumziko. Utukufu una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa na hata milele. Amen. Tupate Zaburi.
Tusimame kwa ajili ya Zaburi. Zaburi yetu ya siku, Zaburi ya 14. Zaburi yetu ya siku, Zaburi ya 14. Tutaenda katika hali ya majibizano. Zaburi yetu ya siku ni Zaburi ya 14 katika majibizano. Tutasoma. Mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo, hakuna atendaye mema.
Toka mbinguni Bwana aliwachukilia wanadamu,
Aone kama yuko mtu mwenye akili atafutaye Mungu.
Wote wamepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja.
Je, wote wafanyao maovu hawajui? Wala watu wangu kama walavyo mkate hawamwiti Bwana.
Hapo ndipo walipoingiwa na hofu nyingi, maana Mungu yupo pamoja na kizazi cha haki.
Nalitia aibu shauri ya mtu mnyonge, bali Bwana ndiye aliye kimbilio lake.
Laiti wokovu wa Israeli utoke katika Sayuni! Bwana awarudishapo wafungwa wa watu wake, Yakobo atashangilia, Israeli atafurahi. Utukufu una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ilivyokuwa mwanzo.
Basi tukae. Somo la kwanza, somo letu natoka katika kitabu cha Isaya mlango wa 25, tunasomea kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 19. Isaya 25 mstari wa kwanza hadi 19. Ee Bwana, wewe u Mungu wangu, nitakutukuza na kulihimidi jina lako, kwa kuwa umetenda mambo ya ajabu, mshauri ya kale, kwa uaminifu wa kweli. Kwa sababu umefanya mji kuwa ni chungu, mji mwenye boma kuwa ni magofu, jumba la wageni kuwa si mji, hautajengwa tena milele. Kwa hiyo watu walio hodari watakutukuza, mji wa mataifa watishao utakuogopa. Maana umekuwa ngome ya maskini, ngome ya mhitaji katika dhiki yake, mahali pa kukimbilia wakati wa tufani, kivuli wakati wa hari. Wakati uvumapo upepo wa watu watishao, kama dhoruba ipigayo ukuta.
Kama vile hari katika mahali pakavu, utaushusha mshindo wa wageni. Kama ilivyo hari kwa kivuli cha wingu, wimbo wa hao watishao utashushwa. Na katika mlima huu Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote karamu ya vitu vinono, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake, karamu ya vinono vilivyojaa mafuta, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake iliyochujwa sana. Naye katika mlima huu utauharibu uso wa sitara iliyowekwa juu ya watu wote, na utaji ule uliotandwa juu ya mataifa yote. Amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngojea atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Kwa maana mkono wa Bwana utatulia katika mlima huu, na Moabu atakanyagwa chini huko aliko, kama vile majani makavu yakanyagwavyo katika maji ya jaa. Naye atanyosha mikono yake katikati yake, kama vile aogeleaye anyoshavyo mikono yake ili aogelee. Naye atashusha kiburi chake pamoja na hila za mikono yake. Na boma la ngome ya kuta zako ameliinamisha na kulilaza chini na kulitupa chini hata mavumbini. Hili ndilo neno la Bwana.
Wimbo wa Zakaria ukurasa wa 14. Atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwani amewajia na kuwakomboa watu wake. Ametupatia Mwokozi shujaa, mzao wa Daudi mtumishi wake. Aliahidi hapo kale kwamba kwa njia ya manabii wake watakatifu kwamba atatuokoa mikononi mwa adui zetu na kutuokoa mikononi mwa wote wanaotuchukia. Alisema atahurumia wazee wetu na kukumbuka agano lake takatifu. Alimwapia Abrahamu baba yetu kwamba atatujalia sisi tukombolewe mikononi mwa adui zetu, tupate kutumika bila hofu, tuwe wanyofu na waadilifu mbele yake siku zote za maisha yetu. Naye mwanangu, utaitwa nabii wa Mungu mkuu, utamwangalia Bwana kumtayarishia njia yake. Watangazia watu kwamba wataokolewa kwa kuondolewa dhambi zao. Mungu wetu ni mpole na mwenye huruma, atatuchomozea mwanga kutoka juu na kuangazia wote wanaokaa katika giza kuu la kifo. Aongeze hatua zetu katika njia ya amani. Utukufu una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa na hata milele ni vivyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la pili linapatikana katika kitabu kile cha Marko Mtakatifu. Marko Mtakatifu mlango ni wa 4. Marko 4 kuanzia hapo mstari wa 35. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile Alivyokuwa katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu na upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwa katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, ukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Hili ndilo neno la Bwana. Ni ukurasa wa 17, wimbo wa Yesu. Wapendeni adui zenu, watendeni mema wale wanaowachukieni, watakieni baraka wale wanaowalani, na waombeeni wale wanaowatendea vibaya. Maana nilikuwa na njaa nanyi mkanipa chakula, nilikuwa na kiu nanyi mkanipa maji, nilikuwa mgeni nanyi mkanikaribisha, nilikuwa uchi mkanivika, nilikuwa mgonjwa nanyi mkaja kunitazama, nilikuwa gerezani nanyi mkaja kunitembelea. Vipofu wanaona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Heri mtu yule ambaye hana mashaka nami. Utukufu kwa Baba, Mwana, utukufu kwa Mwana ambaye kwake yeye vitu vyote vimeitishwa. Utukufu kwa Roho ambaye Mwana humfurahia sasa hata milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tupate watoto.